Hello guys, hello everyone. Hope mko poa, mko salama. Pia mimi niko poa, niko salama. Guys, if this is your first time to come across this video on my channel, kindly consider subscribing. For the returning subscribers, feel much welcome. Mnapendwa sana tena zaidi. Na sasa watu wangu, tumeona that the process ya kutafuta OCS ndio imeanza, na tunaomba that everything will go on well, sababu even according to venye wameeleza kuhusu Kibet, Kibet anaweza toka na bond, na akitoka na bond unjue hata kama ataitishwa million, najua itapatikana. The reason as to why itapatikana ni sababu ameshikiliwa na huyu OCS na ameshikiliwa na Bravo, na hata labda venye tunaongea hivi, Bravo anaweza kuwa plani yake ni kwenda kumtoa. So tunaona mambo iko sawa, but on the other side mambo haiko sawa venye tunafikiria. So we need to pray and pray a lot. Ndio Mungu hawezi kusaidia hawa watu kupigana hii vita, sababu hata huyu the IPOA man without kuingiza Mungu pale, nguvu zake zinaweza shindwa guys, sababu saizi venye nimeanza kuona wakitaja mambo na bond, na tunajua wenye wako wanangoja hiyo bond sana, na tukasikia that kuingia pale pia alienda kutaja Freddy achoki, yani achoki. Na najua mahali anataja Freddy ni pale alikuwa anasema pia that Freddy alikuwa anajaribu kumshoot, claiming that not only shooting but alikuwa anajaribu kumuua, na akarudi akasema that Freddy ndiye aliua Obada. So I know that is the same case yenye Kibet anapeleka kwa court, and we are happy that tumesikia alipelekwa kwa court. So najua that is the two issues zenye zinaweza make Freddy aitwe pale ama Freddy aweze kufuatiliwa kidogo. But on the other side we are happy sababu we know yes, anaweza ongea na ako na ruhusa ya kuongea chochote na hawezi kosa kutaja Freddy, ni lazima amtaje sababu the scandal imekuwa ikihappen Freddy akiwa Senior Dave akiwa na yeye na OCS. So those are the people we are expecting that they should rotate in this mission. So the happiness that we have is that on our side or on side of Freddy and Senior Dave, they have the evidence. Na Kibet anafikiria that hakuna evidence, but kuna evidence. Ni venye evidence ya Kibet anakana live, yani kitu inaonekana. Sababu tulisikia kama jana wakati aliulizwa and who is this, wakati wa sanitization, simu yake ikifanyiwa sanitization pale ambapo walikong the gun, alisema he is not the one, maybe ni photoshoot. Na hiyo photoshoot ukaulizwa, hiyo photoshoot ilifanyiwa somehow like si ni video ilikuwa hapo, ilifanyika like a video. Photoshoot ni picha inafaa ikuwe pale, but ile picha haifai kuwa ina move ama inafanyika it's like a reality. Hivyo ndivyo najua. Na photoshoot pia haiwezi kuwa ina appear in every video. So anakana ile kitu yenye inajulikana, anakana ile kitu ambayo inaonekana vizuri. Na hakuna kitu mbaya kama kuingia kwa koti. Hakuna kitu mbaya kama kuingia kwa koti na uongo. Ile kitu yenye inaonekana iko, you go and say no. Then after some times ukiona umekaliwa ama ukiona ni kama kesi inaenda mrama, unakuja kukubali yes. Hiyo ndio ile mambo huwa inafunga watu wengi. So tunajua Kibet anajifunga yeye mwenyewe. Kibet hataweza kujitetea not unless kukuwe na msaidizi, sababu Kibet kama ni maneno inadisappear, anarudia the same same ones. Kibet kama ni kitu anakana kitu yenye inaonekana. So guys, yes, mambo inaenda vizuri na mambo inaenda venye hatukuwa tuna expect because we judged the IPOA man and we are very sorry for that. But kama tu venye Freddy amesema, We need to give them time so that we see the result, sababu bado we haven't seen the result. Hatujui pale watu kama akina Bravo wakiingia na pesa yao kutaenda aje. That is what we don't know, guys, sababu tunajua ni wengi sana wameingia kwa hizo cell, wameingia kwa hizo court, but at long last wanatoka, tunawaona nje wakirandaranda huko nje. So what I can say is ni Mungu apigane hii vita. Hii vita ni ya Mungu. And let us give these people time. Maybe they will bring better result. And only what we need, we need justice. Mostly justice ya Freddy, justice ya Senior Dave, justice ya Obada. Sababu kesi ya Obada ni lazima ifuatiliwe na ukweli uweze kujulikana, although already tuko na ukweli. But guys, what I can pray is OCS akiingia pale hakuwe confused, akubali yes, ni sisi tulimuua, na tuna hope that Mungu wetu anaweza fanya everything. Our God has all the power. That is what I know. So guys, tuzidi kuomba, tuzidi kuitana juu, sababu juu ndiko nguvu zetu zinatoka. And so guys, nawapenda sana tena zaidi. We meet to the next video. Bye.